A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa KTV TZ Online, karibu katika kipindi chetu cha Hadiyatun Minallah, na ni kwamba kwenye kipindi chetu tunakuwa tunazungumzia masala ambayo yanahusiana na tiba, na tiba tunazozungumzia ni tiba za kisuna au tiba zile ambazo za kisheria. Na kipindi chetu hiki kinakuwa kinaruka kila siku ya Ijumaa na siku ya Alhamis. Wa kuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh al-Barawi, kijana wa tamaman. Lakini siko peke yangu, tunaye shekhe wetu Sheikh Salum Mardhia kutokea pale Shifaa Herbalist Clinic iliyopo Amani Welezo. Naam Sheikh, assalamu alaikum.
Sana. Wa alaikum salam.
Habari zaidi?
Alhamdulillah.
Tamaman insha Allah.
Wallahi tamam. Asante.
Msalimie mtazamaji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Ya Rabbi aghnina bil faqri ilayka wa la takilna ila bil isti'na'i anka. Ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa qina sharra an-nifaqi wal munafiqin. Irhamna wa'afina wa'fu anna wahdina warzuqna wa anta khairur raziqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shafi'ina wa muallimana wa maulana Muhammadun sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu mtazamaji wa KTV Online, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu. Na kumbuka kwamba mtazamaji mpendwa, katika kipindi chetu hichi cha Hadiyatun Minallah tunakuwa tunazungumzia mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na tiba, na sasa hivi zaidi tunawaangazia majini, na tayari tumekwisha zungumza katika vipindi vilivyopita. Tumemzungumza Shamharushi al-Mahabba, tukamzungumza Maimun Tayyara, tukamzungumza Maimun Ghul pamoja na Subyan Maimun Siab.
Subia Siabi,
Majini unajua mambo makubwa. Maimun Siab. Sasa leo insha Allah panapo majaliwa ni kwamba tutamuomba shekhe kwanza kidogo afanye kidogo tu aturudi nyuma katika hali ya kuwakumbushia wale majini, alafu baadaye aweze kuendelea kwa yule jini ambaye aliyetuandalia kwa siku ya leo. Moja kwa moja, falyatafadhal mashkuran majura Sheikh Salum Mardhiya.
shukran, jazakallah khair. Ndugu mtangazaji Saleh wa tamaman, hatuna budi tumshukuru Allah Rabbul Izza kwa kutujalia kuweza kupeana faida katika hivi vipindi na kuweza kufahamu kwamba hii ni haki, hii ni batil, na kuweza kujua tiba za kisheria na tiba za kishirikina.
Wa tamaman. Naam.
Maana hatujaingia huko, tutakwenda katika tiba za kisheria zinazotakikana na tiba za kishirikina watu walizozizoea wanazozifanya kwamba ndio tiba mama, lakini matokeo zake wanazidi kuangamia. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi anasema, man ataa arrafan, mwenye kumtii mpiga ramli au anayetoka akaenda kwa mpiga ramli, kisha akatoka akafika nyumbani kwa mpiga ramli akapiga ramli, baada ya kupiga ramli akatizamiwa au kapiga bao, wengine wanasema bao, wengine ramli, wengine niangalizie Mungu mtupu wa mkono wa mtu.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Tayyib.
Yani ukafanya yale mambo kisha ukawa hujamwamini mpiga ramli, ukaona ah, huyu mtu ananidanganya. Maana akakupigia ramli, kachukua vitabu vyake, kafanya ile ramli yake, kisha ukawa hujamwamini, lakini umepiga. Lam taqbal salata 40 yawman, siku 40 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikubali ibada ya mtu anayepiga ramli, kwa sababu unataka kuingilia siri zake Allah Rabbul Izza. Mwenyezi Mungu anajitosheleza, Mwenyezi Mungu ana siri zake ambazo sasa wewe unataka kujifanya kwamba unaweza kupambana na siri au ukafahamu mambo ya kiunguungu, mambo ya mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Tayyib.
Sasa mtu huyu mwenye kupiga ramli kisha akawa hajaamini, lam taqbal salata 40 yawman, siku 40 swala wala ibada yake haikubaliwi. Na yule aliyokwenda kwa mpiga ramli, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha mpiga ramli anayosema, kweli baba, hivyo hivyo kama ulikuwepo wewe asauna macho, wewe unaona kadha kadha.
Naam.
Faqad kafara bima unzila ala Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ameshayakufuru na kuyakanusha yote yaliyoteremshwa kupitia kwa kiongozi wetu, kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mungu amekataza ramli. Na kwa nini amekataza ramli?
Naam. Tayyib.
Kwa aya sasa Mwenyezi Mungu anasema innamal khamru, hakika ya ulevi, innamal khamru wal maisir, na kamari, wal ansab, na kuabudiwa si kwa Mungu, wal adhlam, na kupiga ramli ya kutumia mishare au ramli yoyote,
Naam. Naam.
rijisun min amali shaitan. Hivi vitu vinne vyote hivi Mungu alivyovitaja ni uchafu unaotoka kwa shaitani.
Tayyib.
Khamr, ulevi ni uchafu. Maisir, kamari ni uchafu. La ansab wal adhlam, kuabudiwa si kwa Mungu. Watu wanaabudu mizimu.
Naam.
Kuna watu humu katika familia zao wanaabudu mizimu. Kila mwaka lazima waende wakafagie katika mzimu wao na wafike pale waanze kutambika. Wanatambika, wanakaa pale, alafu wanakabidhiwa watoto wachanga wanaozaliwa, wanapelekwa mzimni kukabidhiwa majini. Majini wanaambiwa haya, huyu ndo kidawa, amezaliwa juzi, nataka nyie mumlinde, mumpe kila kitu, akikuwa tu apate kazi. Jini hawezi kukupa kazi kaka, dada yangu, jini hawezi kukunufaisha. Hakuna jini mwenye manfaa anayekaa katika kichwa cha watu au aliotengenezewa mzimu akaabudiwa. Tayari wewe unasema katika swala iyyaka naabudu, Mungu wewe ndio tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe tunakuomba msamaha na tunakuomba msaada, lakini unavyo vitu vingine unavyoviomba msaada. Haramu ramli ya aina yoyote, haramu ulevi wa aina yoyote, haramu kuabudiwa si kwa Mungu, mizimu, masanamu, miti. Unafahamu? Rijsum min amali shaitan. Mungu anavyotupenda anatuambia fajitanibuhu, acheni uchafu huo, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Kwa maana hiyo hawa watu ambao wanatengeneza mizimu wanakwenda mapangoni, wanakwenda katika miti mirefu, wanakwenda kuabudu majini, na wengine wanawafuga majini. Kuna familia humo zinawafuga ndani ya nyumba. Unasikia hata mzee fulani hachezewi, ana majini yake anafuga. Ukisikia jini anafugwa yumo ndani ya nyumba, usije ukadhania jini mwingine yote isipokuwa ni Ummu Subiani. Ni huyo jini Subiani, ama kwa jina letu Afrika Mashariki tunamwita Rubamba. Dalili yake huyu, kama mtu anaye rubamba, kwanza atakuwa anapenda mambo ya kichawi kichawi.
Tayyib.
Ni yapi hayo? Atatamani kuuaua, anatamani akimwona mtoto mchanga amtafune apate damu yake.
Naam.
Saa nyingine mwanawe kamzaa mwenyewe anatamani amrarue rarue amchane chane. Saa nyingine, yani hizi ni dalili za uchafu tu na kutamani vita vita na kuuaua na kuingia katika mahala pabaya. Subiani au Rubamba, mkuu wa wachawi, ndio ambaye tunamzungumzia hapa leo, ndiye anaingiza jamii kubwa sana katika ushirikina mkubwa. Na huyu jini ana akili kubwa, anaweza akakujia kwa kitu unachokipenda. Kama unapenda ibada, atajifanya yeye ndo anapenda ibada kuliko wewe. Halafu kama hujaswali utachezea mikwaju, utasema jini wangu mzuri, kama sijaswali ananiadhibu. Kumbe jini huyo anataka akupotoshe ili uzidi kuangamia na uzidi kuumia. Hapa leo tunamzungumzia Rubamba au Subiani na athari zake na mabalaa yake, na vipi anayateka majumba na vipi anawaumiza watu, watu wanaumia, na dalili gani za kwamba huyu mtu anaye Subiani laanatullahi alayhi, jini huyo.
Insha Allah, laanatullahi alayhi. Kwa hakika mambo mazito na mambo makubwa na mada ni moto sana kuhusiana na leo tunamwangalia huyu jini Subian au jini Rubamba. Moja kwa moja shekhe, tuingie kwamba ili mtu atakapokuwa anajiona labda au anahisi kwamba ana jini Rubamba, ni dalili gani ambazo mtu anaweza akaziona akahisi kwamba mie nina jini? Tafadhal Sheikh.
Wallahi dalili zipo nyingi sana, lakini nitazieleza zile kuu ambazo hizi ukiwa nazo basi unazo athari za jini huyu Subiani.
Naam. Naam.
Na Subiani Rubamba au jini popo au jini nyoka, manake mara nyingi anajigeuza nyoka mweusi.
Ala.
Unaweza ukalala usiku ukaja ukaota unafukuzwa na mnyama mweusi, awe nyoka mweusi ama unafukuzwa na ng'ombe mweusi ama mnyama yoyote tu wa ajabu ajabu.
Naam.
Au unaweza ukaota watu wamevaa nguo nyeusi halafu wanakukimbiza. Au saa nyingine watu hawana nguo hata moja, lakini wamejipaka vitu kama masinzi vyeusi, wanakukimbiza.
Naam.
Wamevaa maherizi meusi wanakukimbiza, na wewe unakimbia, na mwisho wa siku unajiona kama unapaa. Dalili kwamba unaye Rubamba.
Naam.
Unafahamu eh? Na jini huyu athari yake kubwa kabisa katika mwili wako kukufanya kama kuna vitu vinatembea ndani ya mwili.
Tayyib.
Unaweza ukakaa ukahisi mwili unakusisimka kila wakati, na mwili wako ukahisi kama vitu vinatembea, saa nyingine kama wadudu, na utapiga kofi kabisa hivi hakuna mdudu anayetembea.
Tayyib. Naam.
Jini huyu amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kupita katika mishipa ya damu. Inna shaitani yajri majri damu, Hakika shetani, Mtume anasema, ana uwezo wa kupenya katika mishipa ya damu.
Naam.
Sasa kwa vile Mungu kampa uwezo wa kupenya kwenye mishipa ya damu, wanafanya ufisadi madudu haya katika miili ya watu na kuwaangamiza watu na kuwatia ufukara. Yaani subiani hawezi kukubali kukuona wewe maisha yako yanakwenda vizuri, wala subiani hawezi kukuona wewe mzima wa afya. Na majini hawa mara nyingi lazima wakutie maradhi, ima kizunguzungu kupita maelezo.
Naam.
Ukiona una kizunguzungu sana na ushakwenda kutibiwa na kutizama damu, wingi wa damu au udogo wa damu, unakuta damu yako iko vizuri.
Tayyib.
Unapima full blood picture, unaambiwa damu yako iko safi. Unaangalia full body check up, unaangalia checking ya body nzima na unajikuta uko vizuri. Lakini kizunguzungu hakiondoki kwenye kichwa chako. Unatamani mpaka kupiga makelele. Huyo ni mdudu anaitwa subiani, ni jini wa kichawi, na mara nyingi jini huyo haendi ila atumwe na wachawi, ama anakuja mwenyewe kutokana na balaa lake na hasadi zake juu yako wewe.
Insha Allah. Ni kwamba shehe, umezungumza hapa kuhusiana na huyu jini rubamba au subian kwamba haji isipokuwa mpaka atumwe na wachawi au anaweza akaja yeye mwenyewe kwa njia mwenyewe.
Mpaka atumwe wachawi kwa njia mwenyewe.
Sasa ni namna gani sasa kufuatana na hali hawa wachawi, kwa namna jinsi wanavyoweza kumtumia huyu jini rubamba, kwamba mtu anapokwenda, je, yani katika mfumo gani mpaka wachawi wanakuwa wanamtumia?
Mifumo yote ya kishetani na haya ya balabala ni bukhur tu.
Nini bukhur?
Bukhur ni kitu cha kuchoma. Kuna bukhuri yake anaweza akakwambia mimi nataka bukhuri shari, na ukienda maduka dawa ukanunua bukhuri shari ukapewa ile bukhuri shari.
Tayib.
Ukishakupewa ukiinuilia kwa maradhi ile bukhuri shari, mtu yatampata maradhi.
Naam.
Au kuinuilia kumtumia mtu jini, kuna majini wanaipenda ile. Kwa hiyo ukiitia kwa manuizi yake, jini yule anapenda na anakwenda kukufanyia kazi yako. Majini wanatumwa na wanapenda, na anaweza kapanda mtu jini kichwani akasema mimi nimetumwa na fulani. Na wengi sana majini wa athari katika vichwa wanatumwa. Majini hawa marubamba ndio wale wanaojigeuza wakajiita majini ya ukoo au majini ya jadi au majini ya kichwa. Sheitani ras anakwambia yeye yupo kichwani na anakulea we miaka mingi na yupo na wewe.
Tayib.
Ndio hawa hawa majini ambao wanafuatwa kwenda kuabudiwa kwenye mizimu au miti mirefu, mibuyu. Wanapenda sana miti mirefu na misituni na katika mizimu. Umenifahamu eh?
Naam.
Wao raha yao waabudiwe, watu waache kumwabudu Allah Rabbul Izza, waabudu mashaitani.
Naam.
Kwa hiyo majini hawa wanawapotosha watu katika akhlaq zile nzuri za kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu na kufanya ibada, wanataka waabudiwe wao, na wana athari kubwa sana katika maisha. Na hakuna mtu mbaya kama mtu ambaye anakwenda kukunuilia kukutumia jini. Huyo mtu ni mbaya sana, lazima umpige bomu. Mimi ndio maana siwapendi. Mimi nawaambia watu, kwa mfano mtu akija kwangu kwenye dua, alafu anafanyiwa dua, nagundua kama yuko mtu ambaye kamtumia huyu mtu sheitani tena rubamba au jini la aina yoyote, basi mimi mara nyingi ninafanya dua liondoke lile sheitani lirudi kwake yule aliyotuma na limuathiri yeye kama alivyomuathiri mwenzake.
Naam. Sio kama lipotee lirudi kule kwake.
Alisipotee hivi. Kwa nini amtumie mwenzake?
Inshallah.
Sasa bora lirudi na we uone ile habari yake iko vipi. Marubamba ni majini wabaya sana, na ni majini ambao wana taswira mbalimbali, wanatisha.
Wanatisha sana na tutaendelea kwa sababu mada ni pana na nzito. Lakini shekhe na mtazamaji mpendwa wa KTV TZ Online, popote pale ambapo unapotuangalia, ni kwamba hatujasahau, isipokuwa tulikuwa tumekiweka kiporo kidogo kuhusiana na kisa kile, na tunapata maoni mengi sana cha yule mtoto ambaye tulielezea, lakini hatukipata kukimalizia vizuri. Kwa hakika kile unapokizungumza hata mimi mwenyewe vile vile kinaniathiri. Hem, tuelezee shekhe kile kisa.
Kisa cha yule mtoto tulikizungumza kwa muhtasari wake, lakini kwa baki kidogo.
Naam.
Lakini kwa ufupi, yule mtoto sasa hivi si mchawi tena, maana Qur'ani inatisha.
Tayyib.
Qur'ani inavunja nguvu za uchawi. Qur'ani inavunja mambo yote ya ovyo ovyo.
Naam.
Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana.
Kana zahuka.
Qur'an ni haki ambayo Mwenyezi Mungu anaileta kuweza kuwasaidia watu. Yule mtoto aliyokuwa akaingizwa uchawini, aliyokwenda kuchukua maiti katika vipindi vilivyopita, kuchukua maiti na mambo, na akaletwa uchawini, akawa anaendelea na ile amali ya kichawi.
Naam.
Alikuwa anaendelea na tayari anafanya, na sasa alikuwa akiota zamani kama kwenye ndoto hivi, kama kalala hajalala, anakuja kuchukuliwa na kwenda. Sasa akawa haoni tena vile live. Ikifika saa 7:30 usiku tayari ukuta unapasuka. Anakwambia mwenyewe ukuta unapasuka, anamwaga kitu pale alichopewa kama unga unga, akishakumwaga anapita kwa kinyume nyume. Hapiti katika maumbile yake ya kawaida, anapita kinyume nyume. Unafikiri nani anayempenyeza pale?
Unafikiri nani ambaye anamsaidia kupasua ukuta?
Tayib.
Ni jini wa kichawi ambaye ni Subiani ambaye tunamzungumzia leo. Huyu anaitwa Rubamba. Jini huyu Subiani ndio mkuu wa maginingi. Giningi sehemu aliyokusanyika wachawi kuweza kuleta madhara kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo mkuu wa pahala pale ni Subiani.
Subiani.
Hata huko Freemason, yule mkuu wao, jini mkuu wa Freemason anayekaa pale, Masonic wale church wanaoabudu ni huyo gini, ni huyo Subiani.
Subiani.
Unafahamu eh? Amegawanyika katika makundi mbalimbali na shughuli zake ni shughuli zote zinazosababishwa na uchawi.
Kwa hivyo Subiani ni jini mkubwa sana.
Kwa sana Rubamba na watoto wake wale kina Maimun Siabi, Maimun Ghul, Maimun Tayara uliosema tuwapitia, hao wote ni watoto wake. Jini wa moto, jini wa kukutia maradhi, jini wa kukutia wasiwasi.
Tayib.
Kuna watu wana majini wa kuwatia wasiwasi katika maisha yao.
Taban, kabla kwenda mbele shehe, katika kisa chetu ni kwamba tukiangalia katika kile kisa cha yule mtoto ni nani sasa alompa ilham au alompa muongozo wa kwamba sasa hivi huko unakokwenda sipo mpaka kwa uwezo wa Allah kuweza kukutafuta na kuonana na wewe, na sasa hivi akawa ameondokana na njia panda.
Alipo mashallah, swala zuri alhabibi. Yule mtoto katika shughuli zinazoendelea za kichawi za kila siku, mwisho alitakiwa na yeye atoe.
Naam. Atoe.
Anaambiwa ushakula sana nyama za watu.
Ndio.
Kama tunavyojua wachawi wanachukua maiti zilizokufa sasa hivi, alafu wanakata kata nyama zile wanakula na damu wanakunywa.
Naam.
Wao nyama za watu mbichi na damu ndio chakula chao kule uchawini.
Allah. Naam.
Ndio maana wanakuwa na roho mbaya kweli kweli wachawi. Unafahamu eh? Sasa akaambiwa sasa zamu yako kutoa.
Tayib.
Nimtoe nani? Anaambiwa Yesu na kakako, na kakake ni mmoja tu. Yaani wamezaliwa wawili, yeye na kakake basi. Anaambiwa unatakiwa umtoe kaka yako.
Naam.
Yule binti akasema la, kwa kumtoa kaka yangu huu ni mtihani. Na inshallah nitafanya mpango kipindi kinachopita tumpate yule binti katika shughuli yetu, watu wamuone.
Kinachofuata insha.
Kipindi kinachofuata inshallah watu wamuone yule binti.
Naam. Insha.
Mnifahamu vizuri eh? Ili azungumze mwenyewe yaliyomtokezea na mpaka akafika kwangu mie, maana akizungumza yeye itakuwa raha zaidi.
Taban.
Mnifahamu eh?
Naam.
Lakini binti yule baada ya kuambiwa atoe kikoa kaka yake, akaona la, hapa njia ya kumtafuta nimtafute ndugu yangu Sheikh Salum Mardhia anisaidie kwa hili. Sijui kwa nini kanitafuta mimi na mashekhe wako wengi, lakini akasema ngoja nimtafute huyu, sielewi kwa nini.
Tayib.
Lakini kwa nitafuta, alipokuja akanipa umkasa, kunipa umkasa na nikamwangalia na dalili zote za uchawi anazo. Nikamwambia naam, mashallah, sasa unahitaji ufanyiwe dua maalum, dua ya kufutwa mihuri ya kichawi na dua ya kukingwa, kwa sababu hawa jamaa utakapowakimbia wakajua kama mwenzetu mchawi kaondoka, kasalimu amri, karudi kwa Allah, wanakuanzishia vita vya kutaka kukudhuru kwa njia yoyote.
Naam. Alikuwa tayari amekushapigwa mihuri.
Anayo
Na mihuri yake shekhe, falau kwamba kuna mambo mengine siri inakuwa ni kama hii ya kawaida, au mihuri yake inakuwa imo ndani zaidi katika masuala ya faragha.
elimu pana sana hiyo, elimu pana sana, tuiache hiyo, lakini watu watosheke kwamba kuna mihuri maalum anatiwa mtu ambaye anaingizwa uchawini, na akishakupigwa na ina vyeo hiyo mihuri yenyewe ina vyeo.
Elimu pana, tuache tuendelee. Naam. Tayib.
Ukishakuwa kukanyaga Qur'ani ina cheo chake, umechambia Qur'ani ina cheo chake, umedhalilisha Qur'ani ina cheo chake. Yaani mambo yote Mwenyezi Mungu aliyoamrisha wewe unatakiwa uyadhalilishe. Kwa hiyo mtoto alikuwa akishafika daraja zote, sasa anatakiwa atoe kafara mwanamke.
Atoe kafara. Na hapa kabla ya kuendelea umenikumbusha kwamba mambo yote Mwenyezi Mungu kayaamrisha. Ile kule kasema Mwenyezi Mungu khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa.
Wa ala sam'ihim wa ala absarihim shawa.
Sasa na wao wame copy na kupaste.
Naam.
Tuendelee Sheikh.
Sasa huyu akanambia, sasa mimi kumtoa kakaangu hapana. Mimi kakaangu nampenda, natakiwa uchawini nimtoe kakaangu Sheikh Salum Mardhia, na kuomba unisaidie.
Naam. Tayyib.
Nikamwambia siwezi kukusaidia chochote isipokuwa kwa msaada wake Allah. Tukae mimi na wewe tumuombe Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka basi utafanikiwa.
Naam. Tayyib.
Tukakaa katika kituo changu cha dua pale Shifaa Herbalist Clinic.
Naam.
Akaja na nikampangia kisomo chake cha siku 21.
Tayyib.
Ikawa kila siku nampiga kisomo maalum, Hizbun Nasri, Wirdul Latifu, Qur'ani na baadhi ya vitu ambavyo sivisemi hapa ni siri, lakini kwa ufupi ni vinatoka ndani ya Qur'an, baadhi ya aya.
Baadhi na yale mafuta Sheikh.
Mafuta yetu mazuri mazuri inshallah, na tuna dawa zetu nzuri nzuri ambazo zinaondosha haya mashakil kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Yule mtoto Yalifutika mihuri yake kwa visomo na dawa.
Naam.
Baada ya kufutika mihuri sasa nikamwona yuko safi, hata uso umekunjuka. Manake binti wa miaka 18 19 akikutizama kama na miaka 30, jinsi alivyokuwa kishafanya mambo ya kichawi sana. Suguru zimemuota kila mahali kwa sababu ya mambo ya kuruka na mambo ya kwenda uchawini, ni ya kusota, kuna kila design ya mambo huko.
Allah.
Kwa maana hiyo yeye ndo akanihadisia siri za giningi zinazotokea huko na mambo yanayotokea huko. Kwa hiyo nikampa mpaka mwisho. Mwanzo alikuwa anawaona watu wanamwekea mkwara, unakwenda kwa Maridhia tutakuonyesha, lakini baadaye akaona sasa wale watu hawawezi kumfikia.
Naam.
Nikamwambia lala kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Qur'ani, swali swala zako tano, kablia baadia kwako iwe kama faradhi. Nikampa zile sheria na anazifuata na madawa, na sasa hivi yuko safi. Kipindi kijacho mtamuona binti huyo ambaye alikuwa kishaingizwa uchawini na sasa katoka.
Kwa hiyo inshallah, na sasa hivi ni kwamba yuko safi na anaendelea vizuri, na shekhe ameahidi hapa katika kipindi kinachofuata inshallah tutakuletea yule binti na utaweza kumuona, na kama ilivyo shekhe atakapozungumza mwenyewe, atakapoelezea, ina maana anaelezea katika ile hali ya uhalisia na ndani. Sasa kwa awamu hii shekhe, kwa kumalizia kuhusiana na huyu jini Subian au jini Rubamba ambaye ni mkuu huyu wa majini, athari zake umetuelezea, lakini zaidi kwamba namna vile vya kuweza kujikinga au kuweza kujipata tiba kuhusiana na jini kama huyu, njia gani zitumike Sheikh?
Ama Subiani ni jini mbaya, akikukumba umepata kitu kibaya katika maisha, na ziko njia za tiba kujitibu na jini huyu.
Na.
Huyu ni jini wa kichawi na ni jini mkuu wa giningi na ni jini ambaye anajua jinsi gani ya kumdhuru mwanadamu, na jini huyu anafahamu kwa sababu kasoma, anaifahamu ilmu. Kwa hiyo wewe unaweza ukasoma saa nyingine ukamsomea mtu mwenye jini huyu na yeye akawa anasoma.
Tayib.
Anafahamu vizuri eh? Ya unasoma na yeye anasoma.
Ni unasoma naye anasoma.
Naam. Yaani unasoma sambamba, anakuonyesha kwamba hiyo mimi naijua.
Da. Tayib.
Lakini kuna baadhi ya aya katika Qur'ani ni hazina ya Allah, ameiweka maalum kwa ajili ya kujilinda na vitu vibaya. Hazina hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukija ukiifanya kwa nia, basi wallahi jini huyo utamunguza.
Naam.
Ukiifanya kwa nia na kwa sharti ambazo zinazotakikana, basi jini huyo utafanyaje?
Naam.
Utamunguza.
Utamuunguza.
Kama mtu anaweza afanye, hawezi basi atutafute watu ambao tunaweza weza kidogo tuweze kumsaidia juu ya jambo hilo.
Tayib.
Lakini jini huyu kujikinga naye ni Qur'ani, na kujikinga naye kuna baadhi inategemea mtu kaathirika kiasi gani na shetani huyo rubamba, jini wa kichawi.
Na. Tayib, na shekhe hiyo unazungumza ni kweli. Mimi nilimkuta mtu anamsomea mtu ambaye kapandisha shetani, basi alikuwa anasoma, akisoma yule anamwambia wewe anza mwanzo, mimi naanza nyuma. Shetani anasema hivyo, tutakutana kati. Sasa hiyo kama walivyosema kweli ni swala la vipaji maalum. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa wa KTV TZ Online, ni kwamba watafute mashehe hawa na hususan shekhe wetu Sheikh Salum Mardhia ambaye anayepatikana pale Shifaa Herbalist Clinic, kituo kilichopo pale Amani Welezo, kiwanda cha mafuta, kuweza kupata tiba na kuweza kupata mwarobaini juu ya matatizo ya majini mbalimbali ambayo waliokuwa nayo, na hususan jini wetu au jini tunayemzungumzia leo katika kipindi chetu, jini wa Subiani au Rubamba. Na mpaka kwa awamu hii insha Allah tumefikia tamati, lakini endelea kutufuatilia kupitia KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kuishukuru crew nzima ya KTV TZ Online. Na wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo, naye tunakushukuru kwa kututizama na kwa komenti zako na kadha wa kadha. Alikuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh al-Barawi, kijana wa tamaman, nikuwa naye Al-Habib Sheikh Salum Mardhiyya. Mara nyingine, wassalamu alaikum wabillahi tawfiq.
Ahsan.